Hatua kubwa maishani mwenu. Baraka za Bwana zisipungue kwenu. Mungu aonekane katika ndoa yenu. Baraka za Bwana zisipungue kwenu. Mungu aonekane katika ndoa yenu. Maharusi leo mmepiga hatua kubwa maishani mwenu. Baraka za Bwana zisipungue kwenu. Mungu
Karibu wageni waalikwa hao wakiingia katika ukumbi huu.
Hao wote ni wageni waalikwa,
Wageni waalikwa, karibuni sana. Ukifika chukua nafasi yako. Na hawa ni wageni waalikwa wanaoingia sasa. Cheza kidogo, linga kidogo. Twende. Siku ni yenu. Na wageni waalikwa, karibuni wageni waalikwa, wale walioalikwa wenye kadi, karibuni sana. Karibuni sana wageni waalikwa. Wageni waalikwa, karibuni sana. Bibi, babu, baba wakubwa, baba wadogo na wengine wote walio sasa waingie studio. Niletee wazazi wa bwana harusi. Wazazi, karibuni sana wazazi. Twende.
hao ndo wazazi na hawa ndo wazazi.
Wazazi wa bwana Musa
Pasipo hawa nadhani leo hii isingekuwepo,
isingekuwepo. Twende wazazi.
isingekuwa nyinyi na sisi leo hapa tusingekuwepo. Nyinyi ni wa muhimu sana kwenye hii sherehe.
Mkifika mnasimama hapa mbele. Wazazi mtasimama hapa mbele. Njooni msimame hapa mbele. Twende hapo kwanza, bado sijaridhika. Twende wazazi. Nataka kuwaona kwanza wazazi. Barene mpa. Twende. Wazazi hao. Hao ndio wazazi wa bwana harusi wakiwa wakisherehekea ndoa ya kijana wao.
Naona leo nipo kwa ajili yetu, wacha tulinge na mshukuru Mungu kwa upendo wenu, wacha tudeke, kuna vigelegele kwa ajili yetu, wacha tulinge yote baby kwa ajili yetu, wacha tudeke pale na wazazi wako pale, marafiki wako pale, tumesoma nao, tukate keki pale.
Twende baba. Twende baba. Studio. Studio. Naomba ushikilie kidogo. Jamani wazazi, naomba tuelewane kidogo. Twende. Kishindo kitawakuta njiani. Twende baba.
Leo siku yangu, japo nilikutana na vikwazo, ila nilivumilia.
Tuongeze spidi, ongeza spidi kidogo. Ongeza spidi. Aha. Hawa ndio wazazi. Tafadhali. Wazazi wamenuna jamani. Sijui wana hasira. Twende baba. Lighters. Twende. Twende baba.
Matroni, nawaomba mablaiters waingie.
Wazazi wote tutakaa upande huo.
Harusi wetu.
Wahitaji msaada ndugu,
Mabi harusi, wazazi wa bi harusi wape mkono wa heri na mkono wa kupongezana. Aha.
Wahitaji msaada ndugu, je, watambua kwamba yuko Mungu awezaye kurahisisha magumu tusiyoyaweza? Waweza kumwita Elishadai, waweza.
Ndio. Ndio. Wewe. Jamani, vigelegele kwa vijana wetu. Jamani, Wajita mpo lakini inabidi nitafute ukanda wa ziwa huu huwa tuna Wajita na ni wazuri kwa vigelegele. Sasa leo mkiniangusha Wajita, nitakusimulia maisha yangu yote ya uMC. Wajita, vigelegele tafadhali.
Na leo tunayashuhudia
Matroni, niangalie mabest man. Daiters na mamesi wetu wamepiga hatua kubwa. Twende. Matroni, naomba uniletee hapo besti. Hawa ndio watakao solve changamoto baada tu ya kupewa cheti. Hawa ndio tutakaoangalia katika harusi hii na ndoa hii na maisha ya wanandoa hawa. Haya, twende jamani. Sasa hivi nahitaji kuona hapo nyuma, nahitaji kumuona besti tu. Twende.
Nyumba ikawe ya baraka na nyuso zenu zikajawe na furaha, uvumilivu katika shida na raha, na nyumba yenu ikawe ni godoro. Na leo tunayashuhudia maandiko ya Mungu yakitimia. Tuna furaha mioyoni, maharusi wetu
Twende. Hao walioko nyuma, hao wanaitwa marafiki wa karibu wa bwana na bibi harusi, ambao watakuwa wakiangalia. Safi sana. Twende. Twende. Baadaye nitawaambia macho yangu sasa. Na Mrs. na mama mchungaji. Naona Mrs. kama inapungua uzito. Na mama mchungaji wa Mbeya na wenyewe wakiingia sasa katika ukumbi huu kwa ajili ya kuwaleta maharusi wetu. Harusi hii imependeza jamani, vigelegele kwao tafadhali.
Wasijikwae la pekee. Leo sisi tupo kwa ajili yako. Piga leo kwa biharusi mzuri.
Ndugu zangu ni wale pale, na wazazi wako pale, marafiki wako pale, wengine tumesoma nao, pole pole, nishike kipande kidogo,
Jamani, piga leo kwa bwana harusi alivyopendeza. Wivu tu. Atasema kwa mahali ya pekee wakiukata utepe huu kwa kumweleza ya kwamba
Asante MC. Bwana ni mwema wakati yote. Nafurahi sana kufika katika ukumbi huu, pia nafurahi kuwa mmoja wenu wa ushiriki mpya wa mshikamano. Jina la Bwana litukuzwe.
amen.
Ninachomwambia mume wangu kipenzi ambaye tumeunganishwa toka jana, nitampenda maisha yote, tutavumiliana katika shida na raha zitakazotokea katika maisha.
Jamani, vigelegele kwa bi harusi tafadhali. Wataonyesha ishara ya kuvunja vikwazo vyote na kuviondoa na kuanza safari ya ndoa kwa njia ya kukata utepe. Karibuni sana maharusi wetu. Jamani, studio wape mziki wakati wanafanya tendo.
Nishike kipande kidogo, ukisema ndio, nami ninasema ndio.
Twende hapo, wanakwenda kutimiza na kuandaa.
Wakwe zako wako pale, shemeji zako wako pale, ndugu zako.
Vigelegele tafadhali. Asante sana. Karibuni maharusi, karibuni maharusi katika ukumbi huu. Studio walete. Karibu. Jamani, bi harusi kapendeza mno, na ndio maana
Nishike mkono kipenzi, kwangu wewe ndo kila kitu, na leo ndiyo siku yetu. We mzuri kwangu, kwa wazazi ukapita, ukapitisha, na sasa amekubali tufunge ndoa yetu.
vigelegele tafadhali.
Ona tupendeza, tukitembea pamoja, tuimbe pamoja na tufurahi pamoja.
Jamani, wanavyotembea wanalinga.
Ona hata watu wote wamekusanyika hapa kutuweka pamoja, tuje tuishi pamoja.
Twende.
Uko single? Hapana, tunataka tujue.
Yuko wapi? Uko single? Yuko wapi? Je, yuko single?
Itakuwaje baada ya hapa? Twende. Baada ya ndoa mambo yanakaa vizuri zaidi. Mwangalie.
Ya mama, hebu tuongee kitu. Nimepata mchumba na nataka nijue. Twaweza kutosha, iwe hela au mali, mambo ya shamba hayo iwepo.
Na yenyewe iwepo.
Kwenye ndoa babu na bibi kabisa
Nataka kuwaona mababu wako wapi?
nataka watu wote wawepo.
Wewe.
Baada ya ndoa,
Baby, baby, baby.
Baada ya ndoa tukawasalimu na ndugu zetu.
Baada ya ndoa jamani. Baada ya ndoa.
Na baada ya ndoa twende tu,
Wewe. Bwana Musa, baada ya ndoa.
baada ya ndoa twende tumuone na baba mkwe.
Bi harusi baada ya ndoa jamani. Twende.
Baada ya twende kanisani pamoja
Baada ya ndoa. Baada ya ndoa yote hayo yanafanyika.
Baada ya ndoa,
Unaweza ukageuka kwanza.
Na Baba yetu uketie na kutawala mahali pa juu mbinguni, jina lako lihimidiwe. Asante kwa ajili ya fadhili zako kuu na rehema nyingi zisizopungua kwetu, ambazo kwazo Bwana umetufanya tena wakati huu tuweze kujihudhurisha katika jengo hili kwa ajili ya kusherehekea tukio kubwa ulilolianzisha tangu uumbaji wa ulimwengu. Jambo hili Bwana uliliasisi na ulijua hata kabla kuumbwa misingi ya ulimwengu kwamba tarehe ya leo na siku ya leo ndugu hawa watatukusanya hapa kwa ajili ya kushuhudia na kusherehekea tukio lao maalum. Ninakusihi Bwana ukatutangulie katika sherehe hizi, yote tutakayoyafanya yakafanyike chini ya mapenzi yako na kwa ajili ya utukufu wako. Ukabariki ndoa hii ikawe ya furaha, amani na upendo. Ukawajalie ndugu na jamaa na hata jamii iliyokusanyika hapa wakaweze kujifunza kupitia tukio hili. Asante Bwana kwa kuwa utatenda sawasawa na mapenzi yako. Bariki vinywaji vitakavyokuwa vimeandaliwa ambavyo vimekwisha anza kutumika. Bariki chakula, bariki na matukio yote, lakini yote yakafanyike chini ya utukufu wako. Ndivyo tuombavyo kupitia jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Basi baada ya ombi hilo, niwatakie kila la heri katika sherehe hizi. Karibuni, karibuni sana.
Jamani, makofi kwake mwenyekiti tafadhali. Barikiwa sana mwenyekiti kwa kutufungulia sherehe zetu. Kwa namna hiyo niweze kuwakaribisha sasa studio, unipatie mziki ili vijana hawa waweze kurudi kwenda kuketi. Karibu sana studio, utupatie wimbo. Twende. Wewe bwana harusi mahali alipo.
Nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa wingi wa rehema zake kutufikisha tukiwa salama katika tukio hili. Ndiye mke wangu kipenzi,
Makofi kwake tafadhali. Sikiliza, ke sio rafiki. Ni nani jamani? Makofi kwa bwana harusi, anajua utambulisho.
kwa majina anaitwa Bi Violet Evaristi Bukuru. Lakini pia nichukue nafasi hii best man wangu aliye mkono wangu wa kulia anaitwa Mchungaji Sabato wa Mbeya.
Makofi kwake Sabato.
Nikirudi katika upande wa wazazi, ninaye baba yangu mlezi pamoja na mama yangu. Baba yangu na mama yangu, mzee wangu anaitwa Joseph, anaitwa Josephine Masemere.
Jamani, makofi kwa
Sambamba na hao ninao walioambatana pamoja na mama, naomba wasimame.
ndio mama wakubwa na mama wadogo tumetambuliwa. Vigelegele kwao. Safi sana mama wakubwa na wadogo kwa kumlea kijana wetu.
Baba zangu wakubwa na wadogo popote walipokaa wasimame.
Baba wakubwa na wadogo, popote mlipoketi,
Ninaye shangazi pamoja na shangazi zangu
shangazi na mume wake.
kiongozwa na Vumilia.
Sana mashangazi, mmependeza sana. Baadaye
Ninao kaka zangu wakiongozwa na Shija Kanyengule popote walipo wasimame.
kaka, mahali mlipo, mnaomba kusimama.
Sema ndio.
Lakini pia ninao dada zangu
Karibu sana sisters.
popote walipo wakiongozwa na dada Sikujua pamoja na Lydia wasimame.
Dada nao sasa hapo, ukiwasahau madada sherehe imeisha.
Pia ninao wajomba zangu.
Wajo na babu wako wapi? Baadaye mtaniambia mmewaacha wapi waume zenu. Ndio maana mlikuwa mnaimba mko single.
Tuendelee.
Lakini pia nichukue nafasi hii baada ya kuwa nimewatambulisha hao.
Ndio.
Tupo hapa nikilelewa na kanisa langu, nitakuwa sijalitendea haki kama sitawatambulisha hao. Nao ni ndugu katika Kristo, wakiongozwa na mchungaji na mzee wa kanisa Yona Buhiri. Washiriki wote wa muungano mkiungana na ndugu zangu msimame.
Wakiongozwa na mchungaji. Haya jamani, mmetambulika.
Asante. Mwisho kabisa, ninao marafiki zangu ambao kuja kwa ajili ya tukio hili
Mwisho wamekuja. Marafiki wote na majirani.
wakiongozwa na Veronica Joseph Mwanzalima.
Asante sana.
Ninaomba nimalizie kwa kuheshimu sana
Kuheshimu sana
kamati ambayo imehusika katika tukio hili. Ninajua mtatambulishwa, lakini natambua uwepo wenu. Mungu awabariki sana.
kamati na wanakamati, msimame mkono. Haya jamani, mmetambuliwa na bwana harusi siku ya leo.
Asanteni sana.
Naona leo mpo kwa ajili yetu, wacha tulinge.
We.
Namshukuru Mungu kwa upendo wenu, wacha tudeke na vigelegele kwa ajili yetu, wacha tulinge yote baby kwa ajili yetu.
Naona nalinga mimi mwenyewe. We. Asante sana studio. Mabibi na mabwana, msijisahaulishe, naitwa MC Mweusi Mweusi. Kwa kusema hivyo, fursa hii uliokuja nao, karibu sana studio, mwamshe
Nakupenda kwa vitendo, Hani wangu wa moyo, naomba unisamehe, siri wangu wa moyo.
studio. Asante
Sherehe safi.
jamani, bi harusi amechangamka kweli, nyinyi mnaongea kinyonge. Hebu rudia niwasikie hata mimi. Bi harusi, kuna kitu nimekigundua kwa sauti nzuri jamani.
Asante.
Muungano kwanza hiyo. Tuendelee bi harusi.
Asanteni. Awali ya yote napenda kumtambulisha mme wangu niliye naye hapa, mme wangu kipenzi
Makofi kwake kwa bi harusi tafadhali. Tumwagie maua yake. Mpeni maua yake. Mpeni maua yake. Mpeni maua yake. Uliza swali tu dogo kwamba wewe ulikabidhiwa na nani? Tuendelee bi harusi kutambulisha kwanza, usije ukaharibu sherehe.
ambaye anaitwa Musa Konstantini Ngelela. Napenda kumtambulisha ambaye anaitwa Zenasha Laurent.
Makofi kwake tafadhali. Familia iliyobarikiwa hiyo.
Napenda kumtambulisha matroni wangu ambaye nimekuwa naye popote alipo asimame apunge mkono.
Matroni, makofi kwake kwa matroni. Yaani amemaanisha hivi, sio kazi tu ya kuelekeza, hata design anaweza kudesign mambo jamani. Makofi kwake matroni tafadhali. Nawapendekezea leo, ukitaka matroni kwenye harusi yako yupo matroni wa kitaifa.
Napenda kwa sababu ya changamoto mbalimbali zilizojitokeza ilitakiwa warudi kwa sababu ambazo ni za muhimu sana, lakini kwa walioniwakilisha madada zangu wapendwa, Huru asimame wapungie mkono. Evaristi Bukuru asimame wapungie mkono. Napenda Gibson Juma asimame wapungie mkono.
Paulina kapendeza jamani.
Kumtambulisha besti yangu ambao wameambatana na mimi, rafiki zangu Naomi asimame wapungie mkono.
Jamani, makofi kwake Naomi.
Rafiki yangu kipenzi, besti yangu ambao tumekuwa wote katika kanisa moja, ambaye anaitwa Lesta asimame awapungie mkono.
Napenda kutambua familia ya Hosea, wasimame wapunge mkono.
Wapi alipo? Haya. Kule tulikotoka leo umeona kama ninavyoona mimi au bado? Haya. Nawashukuru sana. Bado au tayari? Tayari. Asante sana. Unaweza mkaketi. Bwana harusi msaidie bi harusi kuketi. Unaweza ukamshika kidogo, ukamketisha kidogo. Hapo hii shida ya Wasukuma lulu. Studio. Naomba ujipange. Kamata penyewe. Kamata penyewe kama nyimbo tatu mfululizo. Wakati huu mabibi na mabwana, nitumie fursa hii. Bwana harusi ameniambia, ameniagiza niseme haya machache ya kwamba ni muda wa kusalimiana kidogo. Wakati huo ni muda wa kugonga cheers kidogo, halafu baada ya hapo utaruhusiwa kuanza kutumia vinywaji vyako. Sasa baada ya tukio hilo utaruhusiwa kuanza kutumia vinywaji vyako kama umeshamaliza mama. Wiburujaga. Kinywaji chako studio, tupe mziki tuje tusalimie maharusi wetu. Gonga cheers na rafiki yako yoyote yule unayemuona. Hata mimi mweusi mweusi ukiona kwamba ninapendeza, niko hapa na kinywaji changu kidogo, tutagonga cheers kidogo. Karibu sana studio, niletee watu wote tuweze kuburudika na cheers kidogo hapa katika ukumbi huu. Zunguka. Twende baba. Gonga cheers na rafiki yako. Twende baba. Na twende. Twende. Hey. Twende. Hata walioketi nendeni mkagonge cheers huko huko waliko. Huko huko waliko muwafuate. Twende. Twende baba. Nani? Twende. Gonga cheers. Na mbona twende. Twende baba.
Nilimuomba Mungu anipe mtu wa kufanana naye.
Hey. Kubyala. Twende, twende. Gonga cheers ya furaha hiyo. Hey. Wewe. Twende baba. Studio changamka mkononi. Unabadilisha mambo. Twende. Hey. Nani? Twende baba.
Naona leo mpo kwa ajili yetu, wacha tulinge na mshukuru Mungu kwa upendo wenu, wacha tudeke, kuna vigelegele kwa ajili yetu, wacha tulinge yote baby kwa ajili yetu, wacha tudeke.
Hey. Twende baba. Wewe. Aha.
Nitambulishe, nitambulishe kwa ndugu zako, nitambulishe tayari familia moja kwa
Aha. Haya matukio ya muhimu haya.
Mpaka MC ananyanyuka nafikiri mchezo.
Zangu ni wale pale, na wazazi wako pale, marafiki wako pale, wengine tumesoma nao, tukate keki pole pole, nilishe kipande kidogo, huku ukisema ndio, nami ninasema ndio.
Wewe. Twende baba. Twende. Twende baba. Twende. Twende.
Wakwe zako wako pale, shemeji zako wako pale, binti zako wako pale, sikia vigelegele pale.
Aha. Huku tunarudi kuketi. Twende. Hey.
Asanteni kwa kuja, kiukweli nimependa kampani yenu, nimependa.
Ehe. Asanteni kwa kuja jamani.
Asanteni kwa kuja, kiukweli nimependa kampani yenu, nimependa.
Twende. Oh.
Penzi wangu, Si maneno, nakupenda kwa vitendo.
Naomba anayehusika na keki nimuone hapa.
Naomba unisamehe, tukazae na watoto tufurahi, Nakupenda ndoa yetu iwe ndoa ya amani.
Anayehusika na keki aje.
Penzi wangu, Si maneno, nakupenda kwa vitendo.
Twende.
Baby, baby, Nikikuudhi, naomba unisamehe, nakupenda tukazae na watoto tufurahi, ndoa yetu iwe ndoa ya amani.
Anayehusika na keki nimuone hapa.
Mwenzi wangu panda pole pole, safari shaanza, mpenzi tufurahi.
Twende tukakae sasa. Tukigeshe.
Mwenzi wangu
Wewe.
safari shaanza, mpenzi tufurahi.
Safari shaanza.
Upendo uwe ule ule na maombi
Ndio. Na hapo ndipo unamuelewa Muyunga kwamba yukoje.
tudumishe vile vile kama tulivyo hapa kule, takupenda vile vile, tasamehe vile vile.
Hey. Wa keki.
Nilisema ndio, nawe ukasema ndio. Ndoa yetu idumu milele, tuzikwepe changamoto. Sisi ni binadamu, hata tukikosana tusameheane.
Haya, studio.
Hebu tuyazibe masikio kwa lolote, tumsikie Mungu awe ndiye kiongozi.
Basi mruhusu amalizie na wa mwisho huwa wapo.
Kampani yenu.
Asante sana studio kwa kuwa pamoja na mimi. Mabibi na mabwana, nipende kutumia fursa hii kumwalika anayehusika na keki ili atutambulishie keki.
Nikikuudhi, naomba unisamehe.
Na upande wa biharusi, biharusi utachukua keki kwa utaratibu wa matron, utapeleka ukweni kwa ajili ya kuwakaribisha. Kuanzia leo wewe ndio utakuwa mpishi katika familia hiyo. Lakini pia bwana harusi, na wewe utachukua keki baada ya biharusi kurudi, na kisha utapeleka ukweni kwa ajili ya kuambia kwamba mwakaribishe siku nyingine waje kwenye familia yako wale wafurahi. Na hiyo ni salamu ya mwanzo baada ya kuanza maisha hapo jana kama ulivyosema na nukuu ulikabidhiwa. Kwa kusema hivyo sasa, studio tupatie mziki. Biharusi ataenda taratibu akienda kupeleka keki ukweni. Karibu sana studio kwa kutuletea biharusi wetu apeleke keki. Twende. Twende.
Harusi tunayo tufurahi yenu, mtakata keki, wazazi na marafiki watalishwa keki.
Harusi tunayo tufurahie,
Tunayo
marafiki tushangilie.
Na tuwapongeze. Harusi tunayo tufurahie.
Kwa unyenyekevu akielekea ukweni kwa ajili ya kupeleka na kuwakaribisha chakula kwa siku ya leo. Na hivyo nami kwa ili jamani, makofi kwake bi harusi tafadhali. Bi harusi mwenye heshima aliyetunzwa kama huyu tumpate wapi jamani kama sio kwa Musa?
Kilichounganishwa hakuna atakayetenganisha. Kilichounganishwa na Mungu hakuna atakaye kukitenganisha.
Katika dunia hii kuna bi harusi mmoja tu anayepatikana kwa Mr. Musa ambaye ana uwezo wa kumheshimu na kuheshimu mpaka ukweni kwa goti mahususi kwa kuwakaribisha chakula, na sijajua huenda ndiye Msukuma, na ndio maana nilisikia Bukuru, huenda na nukuu, huenda. Asante sana bi harusi. Studio, shikilia hapo. Bwana harusi, nakukaribisha uweze kwenda ukweni kwako kupeleka keki. Nami kwa heshima na taadhima na kualika uweze kutembea studio, tumpeleke bwana harusi kwa ajili ya kupeleka keki ukweni kwake. Twende. Twende baba.
Acheni nisherehekee leo siku yangu.
Twende.
Nilimuomba Mungu anipe mtu wa kufanana naye.
Tuongeze hatua.
Acheni nisherehekee leo siku yangu.
Twende baba.
Japo nilikutana na vikwazo ila
Unaweza kukutana na vikwazo vingi,
Acheni nisherehekee leo siku yangu.
lakini leo ni sherehe. We, hiyo ni lugha ya taifa, inabidi niwe mpole. Twende. Ni sherehe baba. Twende. Bwana harusi anao mwondoko wa kiharusi harusi kama unavyomuona. Na mimi nakuuliza, kwa nini usimpe hata vigelegele tafadhali? Bwana harusi wa Kisukuma anakabidhi na kuwashika mkono kwa kuwakaribisha katika familia hii ya kwamba kuanzia sasa karibuni, na mimi nimevunja miiko na taratibu yote na desturi zote kwa siku ya leo kuwakaribisha, na hata hivyo mwiko wetu ni kwenda mbinguni. Twende bwana harusi, sasa tunarudi nyumbani. Twende.
Kwenye magumu akatupitisha salama, huzuni zako ni zangu,
Utumwa na gongwa na mwise alebina wisunda sunda. Asante sana studio. Marafiki, tunakwenda kwa spidi ya jeti kama ilivyo ada, ili tuweze kutimiza malengo. Kwa namna hii, mimi MC Mweusi Mweusi, kwa heshima na taadhima, naomba niwakaribishe twende kwa ajili ya keki wote sasa, ili tuweze kukata na watu wote waweze kula keki sawa sawa na mahitaji yenu kama maharusi wangu. Na studio walete maharusi hadi kwenye meza ya keki. Twende.
Acheni nisherehekee leo siku
Twende. Twende. Kilolela, kilolela, nokaganda kaganda. Kilolela, kaganda kaganda. Twende baba. Studio. Asante sana studio kwa kunifikishia marafiki zangu hawa kwa ajili ya tukio maalum. Sasa utaratibu utakaofuata utakuwa chini ya matroni, atasema ni nini kinaendelea, na mimi nitakuwa ninaangalia matroni anasema nini, ndicho ninazungumza kwa ishara, na mimi matroni tutakuwa naye kwa njia ya roho. Kwa hiyo sina wasiwasi atakapokuwa akizungumza, na mimi nitakuwa ninapokea kwa njia ya roho, wala sina wasiwasi na matroni. Tunaendelea. Matroni anawakabidhi kisu na kuambia kwamba hiki kitu kiwe sehemu kwa kula, tutashirikiana. Kwa namna hiyo wanashika kisu chao na wanashuka taratibu wakisema, mama, mimi na wewe Yaani wakati fulani anasema bi harusi, jamani changamkeni mlindeja kuja kungwane. Na sisi tunasema basi hamna shida. Vigelegele kwao tafadhali. Wametukatia keki na kwa namna hiyo.
Na listi nilichezea lengo unifunze tabia njema.
Mama, ulinibeba kwa uvumilivu, mimi ukanilea miezi 9 tumboni.
Mama ulinibeba kwa uvumilivu na mimi niko mama.
Shida mateso yote ulivumilia. Nilipozaliwa mimi ulinivisha na kuninywesha.
Na
Nilipokuwa mdogo ulihakikisha niko salama.
nakupenda.
Nakupenda mama. Asante mama.
Wakati huo keki ni kwa ajili ya wote, kwa hiyo
Hey.
Hata siku ya
kuwa makini. Hey, lulu. Jamani, vigelegele kwao tafadhali. Hiyo staili ni mpya ya mwaka 2025, tena mwezi wa 6 tarehe 2, na mimi nimeishuhudia kwa macho yangu. Wafuatao na wenyewe watatafuta ya kwao. Jamani, mwenye macho akashikwa bega. Vigelegele kwao tafadhali. Kuna kitu nimekigundua, nitawaambia baadaye. Jamani, Wasukuma oye! Na huyu mama kwa Bukuru na mimi babu yangu ni Bukuru, tutajadili baadaye jioni. Matron anasema ya kwamba lazima tuwe na kinywaji ambacho unapomaliza kula Mister atakuletea kinywaji tena kizuri na wala sio maji. Atakuuliza unataka kunywa nini kwanza kabla mambo mengine kuendelea, na yeye anachagua. Karibu sana, hata sisi tunaangalia tu. Jamani, anasema bwana harusi, mimi utakunywa kwanza. Jamani, sasa vigelegele kwa tafadhali. Asante bwana harusi. Safi sana, yani uko vizuri na mimi ninakupongeza. Watachukua muda kidogo, halafu wanaendelea na tukio linaloendelea. Jamani, vigelegele kwao tafadhali. Bwana harusi anasema nitavumilia mpaka dakika za mwisho, mpaka nihakikishe ya kwamba uko sawa. Sasa wewe unafikiri nani bi harusi hapo hivi, nakuta mkeo kumbe ana stress za watoto, halafu wewe unaibuka naye tu. Na hilo kuku mbona halija nani? Muache kwanza, mlishe taratibu. Jamani, vigelegele kwao. Bi harusi anasema baba, nitakutunza, takulisha, takunywesha katika maisha yako yote, na Mungu akubariki, takuheshimu. Jamani, vigelegele kwa bi harusi tafadhali. Asante sana. Wakati huo siwezi kuwafundisha, na mimi MC Mweusi Mweusi kuleta habari, ninatulia kama ifuatavyo. Naam. Mchungaji na anasema jamani, vigelegele kwao tafadhali. Mchungaji amesema kwamba yani uchungaji ni kanisani, nyumbani nitakulisha mama. Jamani, vigelegele kwa mchungaji. Jamani, mnamuonea wivu mpaka mchungaji kwa kweli. Mama anasema na mimi ukitoka kazini nitakuja kukuhudumia kama ifuatavyo. Mama, karibu mhudumie baba mchungaji. Hapo ndipo kuna mtihani.
I pray for you, Daddy.
Sasa matroni, unaweza ukawapatia na tishu kidogo, ila sijaziona nisije nikasema sana. Hazipo, wapatie. Mambo yanakaa sawa. Jamani, vigelegele kwao tafadhali. Kwa sababu tunao viongozi wa weza. Jamani, kama kuna mama mchungaji aje, na kama kuna baba mzee wa kanisa aje kwa ajili ya kumsupport mume wake.
Mama mchungaji, studio, kamatilia hapa jamani, ninatangaza kama haujatoa mchango, kama haujatoa nini, si mmeona? Baada ya wiki hii inayofuata changa mapema. MC Mweusi Mweusi nitakuwepo hapa jamani, vigelegele kwake. Yaani kama unajua kuhesabu Jumapili, ni Jumapili moja itapita. Kama unajua kuzihesabu. Mama mchungaji atapatikana jamani, mnasemaje kwake? Hamjanielewa, mtanielewa kesho. Na siku nitakapowaleta hapa mtanielewa. Jamani, mama mzee wa kanisa akilisha vijana wake keki hapo. Na mimi kwa heshima na taadhima niombe asante sana mama mzee, na aha, vigelegele kwake tafadhali mzee wa kanisa. Amesema baba, nina chombo. Kwa chombo hiki, aha, MC unisamehe kwanza. Na mimi kwa heshima na taadhima niko chini ya miguu yako. Asante sana.
Acha wewe, watu wametoka mbali, tena mbali sana, mbali sana.
Studio, mabibi na mabwana, wakati huu ni wa jipange kula keki. Wakati huu mabibi na mabwana, nitamkaribisha bwana harusi. Bwana harusi, niletee watu 10 tu watakao kuja ili wewe uwalishe keki. Yaani namaanisha hivi, studio, watakaoitwa hao ni special wa bwana harusi kwa ajili ya keki. Na mimi MC Mweusi Mweusi nitamkaribisha bwana harusi na aseme marafiki zako. Karibu sana bwana harusi.
Special number 1 ni Mchungaji Michael Nyanda.
Ningeshangaa. Jamani mchungaji karibu sana. Studio mlete mchungaji. Twende baba. Namba 2.
Special number 2 ni Yona Edward Buhiri.
Yona Buhiri. Karibu sana, karibu sana mzee wa kanisa. Twende baba. Wale madada wa shapu sasa waelewe ni nini kinaendelea. Nimekupenda sana, wewe uko shapu sana. Ila kuna wengine tu bado hajawa shapu. Twende watatu.
Special number 3 ni Joseph Makanika.
Makenika mahali ulipo, karibu sana. Wewe ni mpendwa upendezwae na bwana harusi. Anakuja Mrs. Makenika. Twende.
Ni Mwalimu Emily.
Mwalimu Emily mahali ulipo, karibu sana. Twende studio, mlete Mwalimu Emily. Studio. 5.
Namba 5 ni
Karibu sana Wahe Mungoko. Twende baba. 6. Tulia kwanza hapo. 6.
Namba 6 Iluminata Safari.
Iluminata. Karibu sana. Ajabu heri mpaka ufuate rafiki yangu. Hujasikia kumbe. Asante sana. Ndio, twende namba 6.
Namba 6 ni Laurensia Rashidi.
Laurensia Rashidi mahali ulipo. Karibu sana. Changamka. Yaani wewe ndio uliyejulikana kati ya wote. Twende namba 7.
Namba 7 Johnson Phineas.
Johnson mahali ulipo. Karibu sana. Namba 7. Namba 8.
Namba 8 bibi yangu Mwana Kahema.
Mwana Kahema. Ole. Namba ngapi?
Namba 9 Shija Kanyengure.
9. Shija mahali ulipo. Njoo. Namba 10.
Namba 10 Subira Dismas.
10. Subira jamani, vigelegele kwa Subira tafadhali. Huyo ndio amefunga ukurasa.
Kuna mwingine labda umehisi ya kwamba utakuwa hujamtendea haki.
Yupo
Namuomba mmoja huyo.
Veronica Joseph Mwanzaliwa.
Veronica mama mahali ulipo, karibu sana. Asante sana, ni inatosha. Bwana harusi, asante sana. Naomba uweke mziki studio ili waje hao wote walioitwa. Changamke. Studio. Bi harusi anasema kuna mmoja tu nimemsahau.
Veronica Chacha.
Basi. Harusi, okay, tayari alishashika maiki. Bwana harusi, kwa heshima na taadhima, waambie hawa wote mliowaita ni unatamani wakulishe keki kwa shilingi ngapi? Nimekuachia ukurasa huo wewe. 10,000 inatosha kumlisha bwana harusi kuwalisha keki. Naomba marafiki, naomba mwanze kuandaa mikoba tafadhali. Kuna wale madada wa kwenye mabasi na wapendaga sana. Mabibi na mabwana, tunakaribia kuingia stendi. Kwa namna hiyo jiandae mnaoshuka. Mabibi na mabwana, ni muda wa kula keki. Bwana harusi amesema ni shilingi 10,000 tu. Fungua mkoba wako, fungua mkoba wako, na mimi MC mweusi mweusi kukuletea hapa.
Kila mtu ana wake, umwombe Mungu atakupa. Leo ni siku ya furaha kwetu sote, tuimbe tushangilie ushindi wake Bwana.
Twende studio. Natoa fursa pia kwa ninyi mliokuja hapa mbele, mliopewa fursa hii na bwana harusi. Ikiwa utataka kulishwa na bi harusi, unaweza ukasema zaidi ya hiyo 10,000 ninatoa 20,000 bi harusi anilishe keki. Bi harusi yuko tayari kwa ajili ya kukulisha keki. Bi harusi yeye ni wa gharama. Wewe unamwona uzuri wake au ni wa 10,000 tu? Haijawahi kutokea. Haiwezekani. Bwana harusi, karibu sana kwa ajili ya kulisha keki watumishi wa Bwana. Lakini yule atakayetaka kulishwa na bi harusi shilingi 10,000 Emily, safi sana. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Na twende shilingi 10,000, safi sana.
Yaje mawimbi, msimame imara, pendo la kwanza lizidi
Taratibu, ujue una MC hapa, usifikiri mchezo. Nimejipanga. Twende bibi, shilingi 10,000, safi sana. Ehe, shilingi 10,000, hakuna mchezo. Na shilingi 10,000. Naomba bibi njoo chukue nyingine.
Tushangilie wote, vifijo nderemo. 'Cause love is so sweet, siku ya furaha.
Na
Tushangilie wote, bwana na bi harusi. Cheza kidogo, tabasamu
shilingi 10,000. Safi sana. Bwana harusi, endelea kuwalisha, endelea kuwalisha. Shilingi ngapi hiyo? Nilikuwa sijaihesabu, nimeangalia pembeni.
Akaumba mwanamume kutoka kwa udongo, akamuweka shambani Edeni.
Shilingi elfu. Subira.
Upweke ukamzidi Adamu. Mungu kasema si vema awe peke yake tena.
Sasa hivi nitakuwa nazipokea mkononi kwanza, naitangaza juu. Shilingi
Akamuumbia msaidizi aliye Hawa, atokaye kwenye mbavu zake Adamu.
10,000. Mwanamke Mayo. Shilingi.
Waungane watengeneze familia kubwa, na Mungu awabariki tena.
Asante sana.
Nani atenganishe? Hakuna aliye na uwezo duniani. Wanadamu walowafedhuli midomo kaya, wakimye Mungu afanye mambo yake.
Haya bwana, umenishinda.
Leo tuko hapa kushuhudia ndoa, ishara ya pendo kuu. Mungu awabariki, wapendeza sana.
Mabibi na mabwana, studio. Studio. Niwaombe sasa watu wote, angalia kwenye pochi.
Fedha halali kwa malipo ya shilingi kadhaa. Sijaitaja ni shilingi ngapi. Iliyoko mfukoni, una doneti, unakwenda kula keki. Fedha halali ya noti ya shilingi kadhaa. Silver zote zimekataliwa, zote tuliziacha chenji dukani. Kwa hiyo andaa fedha halali kwa malipo ya shilingi kadhaa. Fedha yoyote ulio nayo kwa ajili ya kula keki. Studio, tupe mziki kwa ajili ya watu wote kuja kulishwa keki. Utachagua wewe utalishwa keki na nani, na bwana harusi au na bi harusi. Karibu sana, twende watu wote, ni muda wa kula keki. Karibuni. Silver tu ndio ambazo sitaki kuziona.
Eti siku ile ni leo, siku ya
Silver labda ziwe nne. Twende.
harusi
Twende. Jamani, njoni tule keki wote. Hii ni kwa ajili ya wote sasa. Twende. Asante sana. Ehe. Twende. Twende. Jamani, bi harusi yuko tayari kuwalisha keki. Shilingi yoyote ile. Wewe njoo.
Ni siku yenu moja, ringa kidogo,
Jamani, twende. Sijawahi kuona watu wanaohudhuria harusi alafu hawataki kula keki. Hii itakuwa ya kwanza. Twende baba. Jamani, akina mama njoo tule keki, njoo tule keki. Twende baba. Unaweza ukarudia nyingine kwa ruhusa ya MC. Kwa shilingi yoyote ile, weka ndani. Jamani, njoo tule keki wote. Malipo ya shilingi kadhaa. Twende baba. Twende. Hey, hey. Nitakushangaa uliye keti. Twende baba. Kwa malipo yoyote ya noti yoyote ile. Twende.
Kilichounganishwa
Jamani, njoni tule keki marafiki.
hakuna atakaye kukitenganisha.
Weka. MC wa leo ni mzuri sana, wakuruhusu shilingi yoyote. Twende baba. Twende. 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 Fedha yoyote kwa malipo halali ya shilingi yoyote. Fedha halali ya malipo yoyote isipokuwa silver. Silver labda ziwe zile nyingi. Na unionyeshe hapa. Shikilia mkononi fedha yoyote kwa malipo halali. Twende. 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 Rudini nyuma kidogo. Twende. Shikilia noti yoyote ile. Nimeanza kuona kuna mwingine anaenda hajatoa. Hiyo ndio itakuwa balaa sasa. Twende baba. Twende. TRA nimeshaingia hapa. Twende. Ehe. Jamani, ni fedha yoyote halali kwa malipo ya shilingi yoyote. Isipokuwa silver.
Ndio sijaziomba. Twende. Na mimi TRA niko hapa. Shiriki kula keki. Kila mmoja. Twende baba. Twende. Mama tayari? Dada, naomba mkono uingie hapa kwanza. Ndio maana niko hapa TRA. Twende baba. Kwanza halali. Twende. Kwa malipo ya shilingi. Twende baba. Ehe. Twende baba. Twende. Jamani wewe uliyekaa, jamani usije ukatuchawia basi. Hebu njoo. Njoo tule keki. Ehe. Na silver nazo zinatutuma tu. Zimetoka wapi? Twende. Twende. Jamani usikae bila kula keki kwa kweli. Utakuwa hujanitendea haki. Na mimi MC Mweusi Mweusi utakuwa hujanitendea haki. Angalia nafsi yako kama haijala keki. Mwambie kabisa jirani yako kwamba MC anakulilia. Twende. Twende. Huenda una silver 2, 3, 4 na silver zilikataliwa, basi nimeziruhusu
Lela ekemwisatiwe pe.
Ikemwisatule na tafasiri.
Hebu tafasiri
Kama unaenda
kwa ndugu yako
kwa ndugu yako unalia na yeye ataku.
huyu mwangalie. Nitakukumbusha kidogo maneno ya jana aliyokuambia mchungaji kwamba zingatia upendo, mpendane, msichukiane. Yapo mikwaruzo kwaruzo kidogo inaweza katokea kati yenu au kati ya mama au wewe. Mnaombwa kusameheana. Mnaitana wawili. Najua kwamba sisi wanaume si wa wepesi wa kukubali kusamehe mwenzako, kwa sababu tunajiona kwamba sisi ndio, lakini umemkosea mwenzako, muombe msamaha, atakusamehe tu. Na wewe mama mwenzako akikukwaruza, ukimkwaruza, muombe msamaha. Samahani mume wangu, nimekukosea. Mo ndani wawili, msikimbilie kimbilie maneno ya watu wengine, watawapotosha. Sana sana zingatia Biblia, msome maandiko matakatifu, ndiyo yatakayowezesha katika ndoa yenu. Na tatu, nalowakumbusha, msibague popote pale, Msanzini, sijui kwetu, yoyote yule atakayekuja kwenu mpokeeni, mpikieni kaugali, ale ashibe, aondoke zake. Basi ndio nachoomba.
Jamani, vigelegele kwake mzee. Amezungumza maneno ya busara tena la mwisho.
Jambo jingine, naomba Mungu awabariki, mzae watoto, muwalee vizuri mpaka tulivyowalea sisi mkafikia makamo haya ya kupendana hivi. Asanteni, naomba mzingatie hayo.
Haya, makofi kwake mzee tafadhali. Asante sana.
Kwa zawadi
Zawadi.
Musa, na kuwezesha 100,000 ya kuanzia maisha yako katika ndoa yenu. Kapende ukiishiwa kasabuni mama, peleka Dukani akanunue, unachukua noti ya shilingi ngapi unampa. Kusudi anang'aa, nani zako azifue. Zisikae.
Baba amemwezesha 100,000 keshi, sio maneno.
Kwa hiyo
Vigelegele kwake tafadhali. Jamani, ninazihesabu kabisa hapa mimi mwenyewe TRA. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 100,000. Sasa studio
naomba mwenzangu naye akuwezeshe, ana 50,000 ya kuanzia maisha yenu kati ya mama na mama. Ingia. Yeye sana sana apendelea kakisukuma, ngoja nimkumbushe. Abana bise bena aba tuinage shakukia mpicha mpicha ili mayo mwene atisikana ali na mawazo ufunya ka hamsini ngewane.
Nalīhaha bana bane,
galuka kalulumayo ehe ya hababu kwa bale kuona wana wako kwenu huko.
bana bane, nalomba sana īkī ng'waunganile nū Musa, na muishi chiza gete mutizikala ng'wikalīlaga. Muheshimu nkīma na ngosha, nūbadugu bizaga muheshimu kūlī ngosha nūkūlī nkīma. Ya mukaya īshila hakaya.
Anasema ndugu zangu, watoto wangu, mheshimiane kila mmoja, msikae mnapigana, yani msiwe wakorofi, yani kuwa wakali, mheshimu kila mmoja, hata awe wa huku na wa huku, wote waheshimuni. Tuendelee.
Ūtizoyigwa ya bayombi
Usije ukasikiliza maneno ya watu, watakudanganya tu,
muyūkūlembalemba muyūkūbūlagīja kaya bayombi.
mwisho wake akuharibie ndoa yako.
Ng'wigasha chiza bana bane.
Kaeni vizuri, kaeni vizuri watoto wangu.
Nalīmufuha 50,000
Ninawabariki kwa 50,000. Haya.
ya sabuni.
Hela ya sabuni ni hela ya sabuni hiyo. Shilingi 50,000. Jamani, makofi kwake mama. 1, 2, 3, 4, 5. Jamani, makofi kwake mama tafadhali. Studio, ninaomba wale baba zake wakubwa, baba zake wadogo, mama zake wakubwa, mama zake wadogo waungane na mzee kwa ajili ya kutoa zawadi. Karibuni sana studio, niletee. Yaani igeshaga hena balindele ili olole na nyoya togiro mwana wako. Karibu baba, mama na wake zao, changamkeni.
Mwali, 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 hebu nikuone mwali.
Twende sasa, twende
Mwali, mwali,
jamani, changamkeni, changamkeni.
mwali, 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 mwali. Chela nimelewa sana
Sogeni, sogeni, njoni.
duniani kote mama.
Mama wadogo njoni, njoni.
Oh mama, mwali mtoto wa kanisa,
Mama wadogo na mama wakubwa, changamkeni. Mama
mtoto nimekutoa nyumbani.
studio,
Bemwe shiba mayo bakikuru abanyina ba Musa abato. Ekete mwazubaga kine.
angu
Ye bakikuru mkotokora ba.
studio, weka mziki, twende, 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 twende.
Ako mwacho turaka. Amero mwacho torire bakosha.
Ako hakishi, yeah. Studio, twende
Tena furahi na pande.
studio, Mpe maiki haraka haraka. Neno moja tu linatosha.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Nimeagizwa na Baba Enrico Maliganya, ni mtoto wa mwisho kwenye tumbo la bibi. 10,000.
Amemwagiza shilingi 10,000. Twende. Haraka haraka.
Sifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kristo.
Tumaini letu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa hapa nimekuja kuwakilisha kama wamama wadogo na wadogo zangu hapa na dada yangu.
Teketekere yombero.
Huyu ni dada yangu ni wadogo zangu, nimekuja kuwakilisha hapa kadogo tu, baba nampatia na mama. Hii hawezi kupata hata kaskari. Mama akija mwanangu kutoka kazini, unaandalia chai kidogo tu, kachai. Mwanangu mama unampatia kachai, kuja kuwakilisha kachai.
Kachai. Kashilingi ngapi kachai hako? Elfu ish. Hebu ziweke moja moja. 10, 20 na nyongeza. Twende mama. Amewakilisha? Basi nipeni 10,000 moja sasa tutoke. Twende. 10,000. Twende. Leta 10,000 hapo.